Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu Dominika ya 29 ya mwaka B wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Masomo ya Dominika hii yanatufundisha kuwa sifa kuu ya kiongozi ni kuwatumikia watu aliokabidhiwa kuwaongoza. Yesu anasema anayetaka kuwa mkubwa lazima awe mtumishi wa wote. Uongozi si kutumikiwa, bali ni kuwatumikia wote. Somo la kwanza la kitabu cha nabii Isaya ni utabiri wa nabii Isaya wa ujio wa mtumishi wa Bwana atakayetolea nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi za watu. Mtumishi huyu anaona uzao wake, ataishi siku nyingi na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Yeye ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Mtumishi huyu ni mwenye haki, naye atawafanya wengi kuwa wenye haki. Mtumishi huyu ndiye Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nafsi ya pili ya Mungu aliyechukua mwili kwa Bikira Maria kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye kwa mateso, kifo na ufufuko wake amewafanya wengi kuwa wenye haki, watoto wateule wa Mungu. Nasi kwa njia ya ubatizo tunazaliwa upya na kuwa watu wa haki mbele za Mungu. Kumbe ni wajibu wetu kutenda haki, kwani kwa njia ya Yesu tumefanywa kuwa watu wa haki. Huko ndiko kuwa viongozi wa wengine katika kuwasaidia nao wawe watu wa haki, ili haki itawale duniani. Somo la pili la waraka kwa Waebrania laeleza matunda yaliyoletwa na mtumishi wa Bwana, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye kuhani mkuu na wa kweli, ambaye kwa mateso, kifo na ufufuko wake ametuwezesha na anatualika kukisogelea kiti cha Mungu kwa moyo mwepesi. Yesu Kristo kuhani mkuu yuko mbinguni. Ili nasi tuweze kufika aliko yeye, sharti tuyashike maagano yetu ya ubatizo. Anayajua madhaifu yetu, maana hata yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, lakini kwa kuwa alikuwa mkamilifu, yeye hakutenda dhambi. Paulo anatutia moyo na kutuhimiza kuwa tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu, ili mwisho wa yote tuufikie uzima wa milele mbinguni aliko Mwokozi wetu Yesu Kristo. Injili ilivyoandikwa na Marko ni mawaidha na mafundisho ya Yesu ya namna tunavyopaswa kuishi ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Yesu anatueleza kuwa wanaopata nafasi ya kuingia mbinguni ni wale wanaotoa uzima wao kwa ajili ya Kristo. Pili, ni Mungu Baba peke yake ndiye aliye na mamlaka na uwezo wa kumketisha yoyote yule mkono wa kuume au wa kushoto kwa Yesu. Tena utumishi ni alama ya ukubwa katika kanisa la Kristo. Mafundisho haya Yesu anayatoa baada ya mitume Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo kumwomba kuketi mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto katika utukufu wake. Mawazo ya wana wa Zebedayo ni ya kisiasa. Wao walimwona Yesu kama kiongozi wa kisiasa anayeenda kuunda dola yake yenye nguvu, hivyo wakatamani kuwekwa katika mamlaka ya juu. Ombi hili kwa Yesu sio sahihi. Ndiyo maana anawaambia hamjui mnaloliomba. Kwa maana nyingine, Yesu anawaambia mimi naelekea msalabani. Licha ya kuwa wanasema kuwa wanaweza kukinywa kikombe na kubatizwa ubatizo wa Yesu, lakini Yesu anawaambia kuhusu habari za kuurithi uzima wa milele ni mpango wa Mungu. Tamaa hii haikuwa ya Yakobo na Yohane tu, hata mitume wengine pia waliitamani nafasi hiyo. Ndiyo maana waliposikia waliwakasirikia Yakobo na Yohane. Ndipo sasa Yesu anaamua kuwapa za usoni, akiwaambia kuwa mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Fundisho hili la Yesu ni juu ya uongozi na kiongozi bora. Uongozi ni utumishi. Ombi la Yakobo na Yohane kwa Yesu linahusu kukaa. Utujalie tukae, mmoja mkono wako wa kulia na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Wanataka wakae. Haja yao ni kukaa na kustarehe katika utukufu. Uongozi si kukaa, ni kutumikia. Wapo waliochoka na kazi za kuajiriwa, hivyo wanakimbilia siasa ili wawe viongozi, wakae wastarehe. Yakobo na Yohane wanatafuta upendeleo wa kuwa viongozi. Mwinjili Luka anasema kukatokea majadiliano kati ya wale wanafunzi kuhusu nani kati yao aliyekuwa mkuu zaidi. Yakobo na Yohane, baada ya kushindwa katika mjadala huu kuwaridhisha wenzao kuwa wanafaa kuwa viongozi, wao wanaamua kwenda moja kwa moja kwa Yesu ili wafanyie upendeleo. Tusitafute vyeo kwa upendeleo. Yawezekana kwa kuwa Zebedayo baba yao alikuwa tajiri, nao pengine walikuwa na pesa na mali, walijiona kuwa maarufu na kuwa wao ndio wanaostahili kuwa viongozi hata kwa rushwa. Ndiyo maana wanasema, tunataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Ni kana kwamba wanasema utufanyie lolote tutakalo kuomba, kama ni pesa tutakupatia. Uongozi na kiongozi si swala la upendeleo. Mtu kukaa mkono wa kulia au kushoto ni kazi ya Mungu na wanapewa wale wanaostahili. Ndivyo anavyosema Yesu. Ni kweli Kristu alizungumzia ufalme wa mbinguni, lakini inatuonyesha kuwa kumfanya mtu kiongozi ni kazi ya Mungu na wanapewa wale ambao Mwenyezi Mungu amewaandaa yeye mwenyewe, si kwa sababu wana chochote, si kwa sababu ni matajiri ndio wapewe upendeleo wa kuwa viongozi, bali ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amewajalia kipaji cha uongozi. Kiongozi anapaswa kuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya wale anaoongoza. Kiongozi bora yuko tayari kuutoa uhai wake kwa ajili ya wale anaoongoza. Kiongozi bora yuko tayari kuteseka kwa ajili ya watu wake. Kiongozi bora yuko tayari kuchubuliwa, kutukanwa, anakubali kuhuzunishwa kwa sababu anatetea haki za watu wake na kuzisimamia. Kiongozi bora yuko tayari kukinywa kikombe cha kupambana na maovu katika jamii yake. Somo hili pia latufundisha kuwa katika maisha tusitafute vitu vya kupendelewa. Tutapoteza uhuru kwa yule anayetupendelea. Tutafute maendeleo katika maisha kwa kupambana kwa njia ya halali. Kiongozi bora ana huruma, anachukuliana na watu wake katika unyonge wao na hivyo kuwainua mpaka kwenye utukufu. Kiongozi bora yuko tayari kufanya mapenzi ya Mungu kwa mikono yake. Kiongozi bora ni mcha Mungu, anatambua kuwa Mungu anamtumia katika kutimiza mapenzi yake. Sifa hizi ni kwa kila kiongozi, kuanzia ngazi ya familia, jumuiya, kanisa, maofisini na sehemu zozote zile za kazi, hasa pia kwa viongozi wetu wa kisiasa. Tumshukuru Mungu pale tunapokuwa na viongozi wenye sifa hizi, viongozi ambao wanafanya kazi yao vizuri, viongozi wanaotumikia na sio kutumikiwa. Nasi kila mmoja katika nafsi yake ajitahidi kutumikia na sio kutumikiwa, kwani ni katika kutumikia tunastahilishwa kurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristu. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paskali Ighondo.